Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango ameridhishwa na utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege hapa mkoani Kigoma. Kauli hiyo ameitoa alipofanya ziara mkoani hapa, ambapo amesema kuwa serikali itaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali mkoani Kigoma, ikiwa ni pamoja na kupanua uwanja wa ndege.
Kwani mliangalie kwa uchukuzi, TANROADS, mliangalie hili ili pasiwe na muda mrefu sana kati ya hii phase 1 ya ku-upgrade hizi apron na nini na jengo la abiria, alafu bado ziweze tu kutua ndege ndogo, ndege kubwa zisiweze kutua. Kwa hiyo ni muhimu the subsequent project nayo mchakato wake ukamilike.
Mohamed Besta ni mtendaji mkuu wa TANROADS makao makuu, ambapo amesema kuwa mradi huo wa upanuzi wa uwanja wa ndege utakamilika kwa muda mwafaka na utakuwa uwanja wa kisasa.
Na katika ukarabati na kuinua hadhi ya kiwanja hiki, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ulivyosema, tutakuwa na terminal building mpya, na hii terminal building itaweza kuchukua abiria 69,000 kwa mwaka, na tutakuwa na uwezo wa kupanua kidogo kama hapo unavyoona kufikia abiria 100,129,000, na kwa siku itakuwa ina uwezo wa kuchukua abiria 175, na kitakapoongezwa kitakuwa na uwezo wa kuchukua abiria wanaofika 250 kwa wakati mmoja.
Makamu wa Rais ametembelea miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kiwanja cha mradi wa ujenzi wa hospitali ya kanda, ambapo aliongea na wanafunzi wa shule ya sekondari Kichangachui iliyopo manispaa ya Kigoma.
Nimefurahi kuwaoneni nyinyi wote, na Mheshimiwa Rais anawasalimia sana nyinyi wajukuu zake. Mnamwahidi kusoma vizuri? Haya, sasa hapa tulipokuja kuna miradi miwili mikubwa ambayo inajengwa hapa. Kwa hiyo cha kwanza, serikali itajenga hospitali kubwa ya kanda yote ya magharibi. Mimi nimeiona kwenye ramani, inapendeza sana. Hospitali hii tunaitarajia iwe hospitali ya kisasa kabisa, ipokee wagonjwa wananchi kutoka mkoa huu na mikoa jirani na hata nchi jirani. Nimeshaiagiza serikali ya mkoa hapa wahakikishe kwamba eneo hili linatumika kwa ajili hiyo tu, ili tupate vyombo vya kisasa na sisi watu wetu watibiwe pazuri, sio lazima kwenda Muhimbili au Dodoma au Mwanza, wengine Mbeya. Sasa tutibiwe na sisi hapa kwetu. Tumeelewana eh? Mtasoma vizuri? Nyewe watu wazuri sana. Haya. Haya. Mna changamoto gani huko shuleni kwenu?
Sisi form 1 na madarasa mengine sijui. Na walimu wengine tuliopungukiwa sisi ni walimu wa physics na biology.
Physics na biology.
Ndio. Na math.
Na hesabu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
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 Haya. Naibu Waziri wa TAMISEMI yuko wapi? Njoo, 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 njoo.
Mwaka huu kuna ajira mpya 12,000 za walimu. Serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 wapya, na inafanya hivyo ili kuhakikisha sasa kwenye shule hizi na hii miundombinu mizuri ambayo imejengwa ya kutoa elimu iliyo bora inapata walimu wa kutosha ili elimu iweze kuwafikia kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo niwahakikishie wanafunzi kwamba serikali yenu makini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu wa kuwaletea walimu, na ndio maana kimetoka kibali cha kuajiri walimu 12,000 katika mwaka huu ambao watakuja kupangwa katika shule mbalimbali ikiwemo shule yenu.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, Mobutu Malima, mapema akisoma taarifa ya chama.
Hali ya kisiasa ndani ya chama na jumuiya zake ni nzuri. Tunaendelea na mikakati ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu 2024.
Tumeendelea kusikiza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Tumeendelea kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2025 ambapo kila wilaya wanaendelea na ukaguzi na utekelezaji wa ilani kwa kukagua miradi mbalimbali katika ngazi ya mkoa. Ukaguzi huo utafanyika mapema mwezi huu wa Julai. Ndugu Makamu wa Rais, mkoa wa Kigoma una migogoro ya ardhi mingi katika wilaya zake. Kuna migogoro ya ardhi katika wilaya ya Kasulu na Uvinza ambayo mpaka sasa imefikia hatua sio nzuri kwa wakati mwingine.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas wa Uhuru Radio FM.